Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu, dada zangu, nawakaribisha tena masaa kama haya, nataka tushiriki neno lake Bwana. Majina yangu naitwa Pastor Elijah Lutta. I'm born again. Jesus Christ is my personal savior. Kila wakati Yesu ni Bwana. Nawapenda sana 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 na upendo wa Kristo Yesu, na ninawakaribisha sana katika neno hili, litatubariki sisi wote na Mungu ataweza kuinuliwa. Nataka kuzungumza kuhusu examining your spiritual health. Examining your spiritual health, ama kuchunguza maisha yako ama kuchunguza afya yako ya kiroho, kwa sababu afya yako ya kiroho ni ya maana sana. Unaona hata katika maisha ya mwanadamu, in every nation watu huwa wanapeana insurance card. Kuna watu wako na insurance card, kuna wengine wako na SHA. Vile unaona SHA inasumbua, lakini bado watu wanang'ang'ana, wanaichukua, kumaanisha wanang'ang'ana maisha yao ya kiroho, maisha yao, afya yao ikuwe sawa. Na hivyo ndivyo pia ilivyo katika afya ya kiroho, kwa sababu afya ya kiroho ni ya maana sana. Ukisoma kitabu kile cha John chapter number 6 verse 63 to 64, Yohana 6 63 mpaka 64, Yesu anasema ya kwamba ni roho ndiyo itiayo uzima, mwili hauna faida kabisa. Mwili unapata nguvu wakati roho iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati roho imekosa nguvu, mwili wako hauwezi ukapata nguvu kabisa. It is the spirit which gives life. The body doesn't have nothing to do. The body depends from the spirit. But when your spirit is dead, it means that even your body will become dead. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paul na John anamwambia mzee Gayo katika that John chapter number 1 anasema ya kwamba ninakuombea ufanikiwe vile roho yako inavyofanikiwa. So kuna watu wanang'ang'ana kabisa vile wanashughulikia afya yao ya nje, lakini afya yao ya ndani imekuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona katika wakati kama huu, ninazungumza na wale watu ambao wanagonjeka kiroho. Ninazungumza na wale watu ambao wako katika stages, wengine wako katika stage 1, wengine wako katika stage 2, wengine wako katika stage 3, wengine wako katika stage 4. Na mgonjwa akifika stage 4, huyo mgonjwa ni hatari sana. Lakini it doesn't matter, hata kama umefika stage 4 ya ugonjwa wa kiroho, bado Mungu atakurejesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaposema ya kwamba examining your